Amewataka baadhi ya viongozi wa chama cha Jubilee ambao hawaridhishwi na shughuli za chama kukihama chama hicho. Ruto alikuwa katika maeneo bunge ya Nyali na Mvita, kaunti ya Mombasa, na amesema inasikitisha kuona baadhi yao kumuunga mkono mgombea kutoka chama tofauti kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Alikuwa ameandamana na baadhi ya wabunge wa ukanda wa Pwani.
Mimi nimechaguliwa na Wakenya pamoja na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kwa nia ya kutekeleza manifesto ya Jubilee na kuhakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele, na hiyo ndio kazi mimi nitafanya kwa bidii na kwa kujitolea. Matapeli na wakora hawawezi eti kunipatia masharti, eti kunielekezea ati vitisho, ati kunishurutisha. Mnanishurutisha jameni kama nani? Mimi nimechaguliwa na watu milioni 8, nyinyi mmechaguliwa na nani?
Mheshimiwa Naibu wa Rais na Rais walituambia tunataka tuunde chama cha kitaifa, chama ambacho Mbajuni akiwa Mombasa anaweza simama na hicho chama bila kabila kubwa na awe rais wa Kenya, na tukayaamini yale. Sasa wamerudi nyuma, wanatuambia sasa tuwafukuze watu kwa Jubilee, watu warudi kwa vyama za kikabila.
Wewe na mimi, katiba hii ya Kenya imekukosea nini? Kama kuna katiba nzuri zaidi duniani ni hii katiba yetu ya Kenya. Na kama kuna mabadiliko wanataka, sisi wabunge tunaweza fanya mabadiliko, hizo amendments ndani ya bunge kwa nusu saa na tumalize kazi tuende nyumbani.
Hata sisi wa Pwani twataka tujipange, tuje na dau letu kwako, tukae tuzungumze sisi kama wapwani, tukiwa na sisi tuko na chama ambacho kimechibuka Pwani, kwa sababu Mheshimiwa Naibu wa Rais, tumekuwa tukifanya mambo haya kila siku, siasa kila siku tufanya, lakini tuwapigia watu madebe, wakishaingia mambo yanakuwa kama vile.